Rais wa chama cha DP Justin Muturi ametoa changamoto kwa wagombea urais kutanguliza ajenda ya vijana katika ajenda zao. Muturi amesema vijana hawawezi kutajwa tena kama viongozi wa kesho, akibainisha kuwa wakati wao umewadia kuchukua nyadhifa za uongozi. Tupate taarifa hiyo.
Lakini uzuri vijana wamesoma sana. I'm saying infrastructure kama vile tumefanya for the last almost 15 years, 20 years is important. Lakini sasa imefika pahali lazima sasa tuangazie zaidi sasa the economic well-being of the person, of the individual, mwananchi. Sasa ni kweli mabarabara tumejenga na nini na nini, lakini sasa tuangalie vile mwananchi mwenyewe sasa ataweka pesa mfukoni mwake, because si mabarabara ni za kuwezesha watu wapeleke waweze kusafirisha vitu haraka haraka. Sasa lakini sasa si lazima sasa tutoke hapo tumulike sasa mfuko vile mwananchi atapata pesa mfukoni, while at the same time addressing ourselves to the issue, key issues. Kweli hatuwezi kuwa tulipigania uhuru, wazazi wetu, mababu zetu walipigania uhuru na iwe 60 years down the road ati elimu bado mzazi anaangiwa na anasema, oh, nataka ati anatakiwa lipa hii, lipa kile. We must eliminate all forms of school fees and levies. We must do that all the way through. Wale ambao wanasonga kwenda university, those the Higher Education Loans Board, those loans be transformed into grants. Wale ambao wengine wanaenda other tertiary institutions pia, kwa sababu let me tell you, many countries vile tulikuwa tunaita Indian these tigers of East Asia, Southeast Asia, they have grown through mambo ya kuwa skills, development of skills kwa vijana wao.
Naam, tukiachana na hayo ya Wajir ni kwa, tukiachana na hayo.